Juzi tumekuwa katika Nyanza na wewe na tukapokelewa vizuri, kwa sababu huko pia ni Kenya. Sasa wale watu ya Azimio walikuwa nafikiria huko tutakuwa na shida, hawalali, ati wakijaribu kushauri wewe ati vile utapanga kazi ya Kenya, oh, utaenda kanisa huko, oh, utaenda program huko. President William Ruto does not need your advice on where to go for church and where to go for development. He knows this country. In any case, nyinyi mambo ya kanisa msiongee. Mlikuwa mnasema mtafunga makanisa kama mungepata. Kwa hivyo hiyo maneno muachane naye. And we are telling these Azimio characters, please don't try to set an agenda for President William Ruto. The agenda for President William Ruto is clear in the Kenya Kwanza plan, and it is anchored on the social contract with the people of Kenya. So msitujaribu kwa kumpatia agenda atianzia huko, atienda kanisa huko, enda maendeleo huko. Kama mtu angesikiza agenda yenu na advice yenu, angezama vile mlizamisha serikali ya handshake. Nyinyi mlikuwa mnatoa advice kwa serikali ya handshake. Mlikuwa mnatengeneza serikali agenda kwa serikali ya handshake. Ilizama haikuzama? Mngetaka rais asikize hiyo watu? Ukisikiza hiyo washauri, walikuwa na shauri wale wakaweka yao kwa shimo, wakaharibu Kenya.